Bana, ikiwa ni Oktoba 24 mwaka 2025, karibu sana tuzizungumze taarifa za kimichezo zinazoendelea kuchukua nafasi. Yanga dimbani dhidi ya Silver United, dhidi ya Silver Strike, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani dhidi ya Nsingizini Hotspurs katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Ernest Singano, mbele yangu ya kamera nipo na Mnyangindo, miongoni mwa mashabiki ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Karibu sana tuzungumze naye. Mnyangindo, upo vizuri?
Mimi niko poa kabisa.
Mambo yanasonga.
Shwari kabisa, sijui kwako mdogo wangu.
Oktoba tulivu.
Oktoba tulivu sana yani.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga kama kawaida.
Bana, tumekuja hapa tuizungumze michezo. Kubwa zaidi tunaelekea kwenye mashindano ya kimataifa, mechi za marudiano kwa timu zetu za Tanzania. Tuzungumzie namna ambavyo Young Africans wao viingilio vyao ni bure. Na maana mechi Yanga wameona ni bora wa ujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Yanga hawajaridhika. Mashabiki wanatoka na kusema ya kwamba wanahitaji wapikiwe na pilau, wanahitaji ubwabwa, wanahitaji maji, lakini pia wanahitaji na soda. Yanga ni kama wanadekezwa hivi, Mnyangindo.
Mi kwanza nimpongeze engineer. Manake hili ni wazo la engineer. Engineer amefanya jambo zuri sana. Mimi nasema kwamba jamaa ni ana upeo. Kwa sababu amefikiria mbali. Mpira ambao wao wanacheza waweke viingilio ni sawasawa na utapeli. Ni sawasawa na kuwatapeli watu, sio mpira wa kuingia kwa pesa. Sisi tuna klabu yetu hapa Tegeta inaitwa Tegeta United au African Tegeta. Tukienda kwenye mechi zake tunatoa buku 2, buku 3 tunaingia na mpira mzuri tunaufaidi, sio ule mpira ambao wanacheza Yanga. Ule sio mpira wa kutoa hata shilingi 200.
Yanga wenyewe wana deserve kwamba mpira wao uhitaji viingilio.
Kwa hiyo kiongozi wao Engineer Hersi kaliona hilo kwamba kuwalipisha watu viingilio kwenye mpira kama huu ni utapeli. Ni bora tufanye bure. Watu waangalie bure mpaka pale mpira wao utakapokaa vizuri ndo waanze watu kuingia kwa hela. Kwenye hilo mimi nimpongeze na mpigia saluti. Yuko vizuri engineer. Na upande wa mashabiki kusema kwamba wanahitaji pilau, wanahitaji soda, wanahitaji na maji, pia niwapongeze, wamefanya kitu kizuri kwa sababu mpira kama ule kuuangalia chukuchuku unakera. Ule lazima upate kinywaji na chakula kizuri.
Mpira wa Yanga
Kuangalia chukuchuku unakera kwa kweli.
lazima upate chakula.
Lazima upate chakula cha kukupoza na vinywaji na vitu vingine.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga kudai hivyo vitu hapo sahihi.
Wako sahihi sana. Tena wako vizuri kabisa. Uwezi ukatoka nyumbani kwako ukalipa nauli mpaka uwanjani ukaenda kuiangalia mechi mbovu kama ile au kama hiyo itakayokuja. Maana yake ni kwamba lazima upate kitu cha kusukumia kidogo. Mpira kama wa Simba, kwanza muda wa kula utatoa wapi uwanjani? Muda wa kunywa juisi unatoa wapi? Huo mpira wenyewe pilau, mpira wenyewe juisi, mpira wenyewe soda. Kila kitu unachokitoa haukifikirii. Kwanza tunafikiria kwamba tuwaambie viongozi wetu hivi viingilio wanavyoviweka sio thamani ya mpira wa Simba.
Vidogo.
Ni viingilio vidogo sana. Mahojiano ya mwisho nafanya na Cawabe Media niliwaambia sasa Utopolo washaangalia mechi yao, wamemaliza, wakae kwenye TV wafundishwe mpira jinsi unavyochezwa. Na kweli tumeona pale Eswatini wale jamaa wanakula goli 3 wenyewe wanafurahia. Wanasema kweli sisi tumefungwa vizuri, tumechezewa mpira mzuri. Na mwalimu ndo kwanza ana masaa sijui 24 mpaka ile mechi ya Eswatini. Tunacheza na wale jamaa, mwalimu ndo kwanza ana masaa 24 tu. Sasa hivi tunakwenda kucheza mechi ya Jumapili, tayari mwalimu ana siku kadhaa pale. Kwa hiyo sisi tunategemea burudani kubwa zaidi. Au sio bwana? Na sisi burudani yetu haitokani na mwalimu. Burudani yetu sisi inatokana na sisi wenyewe. Asili yetu ni burudani.
Simba kama Simba.
Ndio maana Simba inaitwa Lunyasi. Leo kuna mechi ya utangulizi leo. Kama wewe ni mfuatiliaji wa boxing, kuna kuwaga na yale mapambano ya utangulizi. La kwanza linafanyika leo, mawili yanafanyika kesho. Alafu Jumapili ndio main card yenyewe.
Pambano kuu.
Pambano kuu linafanyika Jumapili. Watu waangalie leo, mashabiki wa Simba wasinyanyapae. Haya ni mapambano ya utangulizi, waangalie watoto wanafanya nini. Na waangalie watoto watakaocheza kesho wanafanya nini. Huku tunajiandaa kwenda kuangalia pambano kuu siku ya Jumapili. Azam leo anacheza.
Of course.
Ni timu ya Tanzania hapa, wanawakaribisha Watanzania wenzetu kutoka visiwani. Wanacheza nao hapo, waliwafunga kule goli 2-0. Au sio bwana, wanakuja ngome inakuja inarudiwa Chamanzi pale Tanzania bara.
Na Yanga walicheza na Wanyasa kule, wakadhalilishwa na Wanyasa watani zangu.
Na Wanyasa jana wameingia katika, wameshuka kwenye uwanja wa ndege pale, akaujua miongoni mwa mfungaji wa bao ambao kwenye mchezo uliomalizika Joseph akasema kwamba Yanga ni timu ya kawaida. Akasema pia it is a match, kwamba ni mechi rahisi kwa upande wao.
Yeah, of course.
Huyu ni mchezaji wa Silver Strikers ambaye ameongea hiyo kauli.
Mimi nimeona mtandaoni mahojiano yake. Jamaa anajiamini sana na yuko vizuri. Mchezaji ndio unatakiwa uwe vile. Yule mchezaji kusema kwamba Yanga ni timu ya kawaida sio wa kwanza. Sio wa kwanza, ni wachezaji wengi wanaotoka nje ya taifa hili wakiingia hapa na timu zao wanarudia hiyo kauli kwamba Yanga ni timu ya kawaida. Na watu wengi wenye akili timamu, mashabiki wa mpira katika nchi wanajua kwamba katika mashindano haya Yanga ni timu ya kawaida. Yanga, Azam, Singida na wale walioingiaga makundi na Mungo miaka ile, ni viwango ni vile vile, lenki ni zile zile, hawana utofauti. Kwa yule mchezaji ni amerejelea tu zile kauli ambazo wenzake walishawahi kuongea huko nyuma, au sio bwana?
Zile kauli ni kama zinawapa moyo, kwa sababu jana wanaingia wanajiamini, wanacheza kama uliona zile klipu, wanashuka pale kwenye uwanja wa ndege.
Wameingia kinyangi ndo. Wale watu wameingia kinyangi ndo kweli kweli, na mimi naamini unyangi ndo wataufanya kwa Mkapa.
Kwa Silver Strikers?
Wameingia kinyangi ndo sana. Mimi nimependa sana ule ni unyangi ndo. Wanyasa hawezi kufanya vile. Mimi nina wasiwasi wale wana chembe chembe za ungindo ndani yake.
Nyangindo.
Wanataka kufanya unyangi ndo hapa hapa kwa Mkapa. Na hilo jambo linawezekana. Mimi niwahakikishie tu hilo jambo linawezekana kwa sababu MC Alger walikuja hapa wakiwa wana wasiwasi wa kufungwa goli moja.
Sahihi. Mechi ikaonekana kuwa rahisi kwa Young Africans.
Halikupatikana. Ilikuwa rahisi sana na halikupatikana. Na masuala yatakwenda vile vile kwenye mechi ya kesho. Silver Strikers watakuja hapa watapata goli. Labda wa jamaa watachomoa, itakuwa 1-1 ngoma wanabaki hapa.
Ngoma na ukiangalia historia ya Young Africans, mechi ambazo wanaingia bure mashabiki wao, ama mechi za maamuzi, Yanga hawajawahi kufanya maamuzi yoyote. Yaani ile mechi kwamba Yanga inahitaji matokeo ili kufuzu, hatujaona hiyo kwa Young Africans. Lakini rejea ambazo mechi mashabiki wameingia bure, Yanga hawajawahi kupata ushindi.
Mechi zote ambazo unajua viongozi wakati mwingine wanajitekenya. Wanazungumzia masuala ya kujaza uwanja. Hiyo sio mipango ya mashabiki wa Yanga. Wala miogo hawawezi kujaza uwanja wa Mkapa. Yeye mwenyewe Engineer Hersi kawaita wala miogo. Sasa mtu anategemea miogo ya shilingi 200, shilingi 300. Au sio bwana? Kiingilio pale cha chini kabisa shilingi 5000 unapata miogo mingapi? Mla miogo hawezi kujaza ule uwanja. Ule uwanja utajazwa na Simba tu katika nchi hii, ambao ni Jumapili, na mechi zote za Simba pale ndo zitakazokuwa zinajaza uwanja.
Ambao ni Jumapili.
Tena kwa kiingilio. Hakuna tiketi hata moja itakayoingia bure. Na tumewaomba mashabiki wetu na viongozi wetu, sisi mashabiki tumewaomba, mshabiki yoyote atakayeingia bure ni ugomvi kati yetu mashabiki na viongozi. Tena ugomvi mkubwa, hakuna shabiki hata mmoja atakayeingia bure. Tunataka viingilio. Tena ikiwezekana viingilio vipande. Simba ni timu ya mpira. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema, oh, sisi ni matajiri ndio maana tuna timu yetu inaturuhusu tuingie bure. Yanga sio tajiri kama Real Madrid. Mechi za Real Madrid zinaingiliwa kwa hela kubwa sana duniani. Hela za Ulaya, euro, au sio bwana, paundi. Sio shilingi. Siwezi kuita hela ya nchi yangu hela ya madafu, hapana, ila shilingi na euro uzito tofauti mzee. Real Madrid ni matajiri wa dunia. Mashabiki wake hawaingii bure. Mashabiki wake wanaingia kwa pesa. Leo hii eti shabiki wa Yanga anajigamba kwamba viongozi wao sijui timu yao tajiri ndio maana wanaruhusu mashabiki kuingia bure. Hapana. Injinia kaona ile bidhaa haiuziki. Ile bidhaa haiuziki. Wameanza kugawa jezi zao bure. Mtu akishajitolea damu tu anagawa jezi. Sasa hivi mechi bure. Na ni mechi zote za Yanga zitakuwa bure.
Mechi zote.
Mimi mechi zote mimi nimepata hiyo siri.
Umepata taarifa kwamba
Hiyo taarifa nimepata za chini chini kwamba mechi zote za Yanga bure kuanzia hii ya Jumamosi mpaka mwisho wa dunia.
zilizobaki zote bure.
Ni bure, hawana mpira wa kuuza, wana mpira wa bure. Huo ndio ukweli yani. Kila mtu anajua kwamba mpira wa Yanga huwezi kuuza. Unamuuzia nani? Wewe ushawahi kuona kwenye rekodi za CAF, matukio ya CAF kwenye akaunti ya CAF, official account ya CAF ya Instagram, ya YouTube, wanarudia mechi za Yanga? Wana clip za mechi za Yanga?
Hakuna.
Hey, CAF alishawahi kusema mechi za Simba zinauzika. Sikiliza, wewe fuatilia, CAF wana hizo kauli. Mechi za Simba YouTube zina watazamaji wengi ndani ya YouTube na YouTube channel ya CAF. Hey, Zinauzika, kila mtu ana nani. Marefali wakati mwingine wanavochezesha mechi za Simba, Simba na Al Ahly, Simba sijui na Al Masry, wanachezesha mpira huko wanatabasamu. Jinsi Simba wanavyocheza mpira, refali anatabasamu yani.
Na mmeingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea klabu bora kwa upande wa wanaume,
Naam, klabu bora Afrika Mashariki na Kati, au sio bwana?
upande wa CAF.
Sisi ile tuzo tunaichukua kwa sababu gani? Kwanza tumeileta tuzo ya goli bora hapa. Tumeleta tuzo ya mashabiki bora. Na hii tunachukua kwa sababu gani? Mtu ambaye angetusumbua ni TP Mazembe, ambaye sasa hivi ni dhaifu hali
Kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki na Kati. Kuna klabu nyingine hapa ambayo inaweza ikanani, hata kama wanasema sijui mwenyekiti wao ndo mwenyekiti wa vilabu sijui vya nini, hawezi kupeleka ile tuzo utopolo. Ile tuzo inakuja Simba.
Tuzo ya klabu bora.
Yaani katika nchi hii hakuna klabu yoyote itakayochukua tuzo ya kafu kabla Simba hajaichukua.
Lazima mwanze nyie.
Lazima tuanze sisi, ndio watafuata wengine tena mbele, sio leo, kwa sababu ndio kwanza wanazidi kudidimia.
Ndio nafuata wengine. Majanti wapo pale, Pyramids bingwa wa klabu bingwa barani Afrika, yupo Orlando Pirates.
Sio Afrika Mashariki na Kati ile.
Lakini nazungumzia kwenye kile kinyang'anyiro cha, au unazungumzia kwa Afrika Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki na Kati sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kuchukua ile tuzo, kwa sababu zile tuzo zinagawiwa kwa zone, au sio bwana?
Nyie ndio mtakuwa wa kwanza. Hiyo.
Alafu kuna tuzo ya bara zima. Tuzo ya bara zima mchuano wake ni mkubwa, lakini tunaweza tukachukua kwa sababu tulichukua kiatu cha goli bora.
Bora Osman Sakho.
Ya kile kiatu walipigania watu walioshiriki ligi ya mabingwa, mashindano ya AFCON wanawake na wanaume, mashindano ya AFCON ya vijana, magoli yote yalijumuishwa, au sio bwana? Wali authorize magoli yote, lakini goli la Sakho ndo likaonekana kuwa goli bora, au sio bwana? Kwa hiyo na tuzo ya klabu bora pia tunaweza tukachukua.
Shomari Kapombe kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa CAF.
Show me the way.
Beki bora wa kulia.
Kila mtu anakubali. Kila mtu anakubali, watu wanakimbia Simba unaambiwa kwa sababu Shomari Kapombe. Beki za pembeni zinakimbia.
Mtu akifika pale
Shomari Kapombe yuko Simba muda mrefu sana. Shomari Kapombe tumemtoa, tumempeleka Azam, tumempeleka Ufaransa, tukamtoa Ufaransa na sasa hivi ni team captain. Watu wanakimbia pale. Watu wanasingizia vitu ambavyo havipo pale. Au sio bwana? Wewe mwenyewe shahidi, watu wanakimbia wengine.
Mwenda wamekuja pale
Anakimbia pale.
kina
Sio masiala ile namba ile. Watu watoka nduki aisee. Shomari Kapombe ni beki bora ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Anakwenda kuchukua tuzo yake mwaka huu.
Mnyangindo, tumezungumza hapo kwa upana sana. Kwa hiyo mechi ya kesho Yanga dhidi ya Silver Strikers, kwamba Yanga anaaga mashindano.
Yanga si tuliongea, tulishamalizana tangu mechi iliyopita. Wanyasa wameshamaliza mechi tayari
Silver Strikers kamaliza mechi nyumbani.
kabisa, kwa sababu unajua watu wa Yanga wanafikiri kwamba Wanyasa wamekuja kama timu ya mpira. Wanyasa hawajaja kama timu ya mpira, wamekuja kama Wanyangindo. Wamekuja na Unyangindo na Unyasa ndani yake. Hawajakuja kama klabu ya mpira. Wao kama wanategemea wamekuja hivyo wawafanyia maluelue yao, wao wamekuja kivingine kabisa. Wao wamekuja na unyasa ule. Kwa hiyo hapa wamekuja kuufanya unyasa, wanaondoka. Na mechi walishaimaliza kule Nyasa.
Huku hakuna maajabu.
Mimi nakwambiaje kuwa wao, unajua Yanga walishazoea, wanacheza sijui na Sukari United sijui ya Ethiopia, inakuja inaomba hapa hapa mechi zote ziishe hapa hapa. Sijui wanacheza na Vital'O ya Burundi, wanakuja wanashangaa uwanja wa Mkapa ule, mechi zote mbili zinaisha hapa hapa kila mwaka. Wewe mwenyewe shahidi. Safari hii wamekutana na Kigingi, lazima watoke waende ndio warudi. Au sio bwana? Mechi zote zinamalizika hapa. Kwa hiyo walishajiendekeza, wanakutana na timu ambazo hazina viwanja huko kwao, kwao kuna mapigano. Tanzania ndio amani. Tena kuna baadhi ya timu walizokutana nazo kipindi kile ambacho mechi nje ndani zinafanyika hapa, wachezaji wao wamezamia Tanzania hapa, wanaishi Tanzania mpaka leo hapa. Wachezaji wa Burundi, klabu fulani kutoka Burundi hapo.
Nitaliona nakumbuka.
Vitalo sijui no, sio Vitalo, kuna klabu fulani hivi. Wachezaji wao wamezamia Dar es Salaam hapa. Wameona kama vile wamefika Ulaya.
Kwa hiyo msimu huu amekutana na test nyingine.
Hii testi tofauti, wamekutana na watu Wanyasa wenye unyangi ndo ndani yake.
Kwa hiyo mechi inakwisha, Yanga umuone akiqualify makundi.
Hayupo. Kila mtu anajua, watabiri wote wa masuala ya mpira wameshasema timu moja ya Kariakoo inabaki.
Shughuli ni ngumu sana kwa upande wa Young Africans kama alivyozungumza Mnyangindo. Simba dhidi ya Nsingizini, mmeoga milioni 15 za mama za ugenini. Kauli mbiu yenu ni kwamba hamjaridhika, mnahitaji mechi Benjamin Mkapa chini ya Pantev.
Kimfano kama mama angekuwa sio Madam President, mimi ningekuwa namuonea huruma, kwa sababu balaa linalokwenda kutokea Jumapili Mimi naamini pochi itafunguka.
Nsingizini anaoga magoli ya kutosha.
Labda mama atangaze mechi ya Simba goli milioni 5. Ipungue kwa kweli.
Ipungue.
Ipungue.
Mnamuona mkimfilisi wapi?
Sioni kama tukimfilisi, ila pochi atafungua bwana.
Magoli yatakuwa mengi.
La wale jamaa dozen inakamilika kwa kweli. Dozen inakamilika.
Ndio maana mkaja na kauli hamjaridhika.
Tunapiga 9 na zile 3 12. 1 dozen.
Kwa hiyo hakuna mnaoga milioni ngapi za mama mechi ya juu?
Kwa sababu kuna goli 9 pale. Weka 5 mara 9 ni ngapi? 50 kasoro 5 moja tu.
Milioni 45.
Wale jamaa wanakula 9 wale. Kabisa nakwambia. Mimi niliwaambia Cawabe Jumamosi iliyopita, niliwaambia jamaa kule wanakula 3.
Of course.
Wakala 3. Na nikamwambia na mpira utakuwa safi kabisa, watu watajifunza mpira kwenye hiyo mechi. Leo nakwambia tena mbele ya mic ya Cawabe, hao jamaa wanakula goli 9, si chini ya goli 9.
Jonas Alisoa, Selemani Mwalimu, Dese Mukwala.
Hebu wewe angalia vile visigino ambavyo kwa wanapiga Soa kule, ma assist yake ya visigino. Sasa huku wanakuja kufunga Soa.
Kule kapiga assist ya kisigino, huko anakuja ku.
Kule ilikuwa zamu ya Watanzania, kwa sababu wachezaji wa Tanzania ndio wamefunga zile goli 3 zote. Ushaona Na Nangu, au sio bwana?
Kibu Dennis mawili.
Sasa Watanzania wanakaa pembeni.
Of course.
Wanaambia jamani, nyie pumzikeni.
Zamu ya kufunga wageni.
Zamu ya kufunga wageni kutoka mataifa mbalimbali ambao yapo ndani ya Simba pale. Ahoua lazima aweke za kwake, Soa lazima aweke za kwake, Dese Mukwala lazima aweke za kwake.
Kwa hiyo Simba hatua ya makundi tayari.
Si ni kawaida yetu. Hata katika hilo kundi tutakalokutana nalo watajichuja wenyewe. Robo finali Simba ni kama kawaida. Na safari hii hatuishi robo finali, tunakwenda finali.
Bana Mnyangindo, tumezungumza mengi sana ya kimichezo kwa leo. Tuweke nukta. Tumai tutakutana Benjamin Mkapa Jumapili.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia uzima tunakutana mapema sana Benjamin Mkapa.
Basi
Sisi ndo wenye Mkapa yetu. Benjamin Mkapa alianzisha ujenzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya Simba. Tusipokwenda sisi Simba, atakwenda nani?
Basi Mnyangindo, shukrani sana.
Asante sana mdogo wangu.